Nakuja kulizungumzia sakata la yule kondi ambaye ametrendi miezi michache iliyopita kuhusiana na sakata la kuwapa ujauzito mabinti wawili huko kanisani. Ametumia title ya kuwa mwalimu kwa rubuni hawa mabinti. Na masuala kama haya tulikuwa tukiyasikia huko Afrika, makondi wanafanya hivi, kondi ameharibu ndoa ya watu, kondi amefanya hivi, kondi kafanya hivi, pasta kafanya hivi, mtu wa kanisa ana title fulani amefanya hivi. Hayo masuala yalikuwepo huko ambako tumetoka, na naona yameruka paka hapa Marekani, na ni habari mbaya sana kwa kanisa, ni habari mbaya sana kwa hizi kanisa ambazo watu wanafungua huku mara kwa mara. Mtu anakuwa ni mchungaji anafungua kanisa, ugomvi unaanza, mwingine anaenda kufungua kanisa anachukua watu wake. Mtu mwingine akiona kwamba na yeye ana uwezo wa kuhubiri anaenda kufungua kanisa. Yaani makanisa yamekuwa mengi kuzidi watu, na hicho ndicho kinachotafutwa. Kila mtu anatafuta maslahi yake. Pasta anatafuta maslahi yake, kondi anatafuta maslahi yake, wengine wanaenda kutafuta maslahi yao, na hivyo kanisa la sasa hivi ni bure kabisa, hamna kitu chochote, hamna utofauti kati ya binti ambaye anayeenda kanisani na binti ambaye yupo nyumbani. Bora tena utafute binti ambaye anayekaa nyumbani kuliko kwenda kutafuta binti ambaye yupo kanisani. Mimi nakupa ushauri, hawa vijana ambao wanaojificha kwenye vichaka vya makanisa ni vijana wa ovyo, ni watu ambao wanafanya mambo ya ovyo na hawawezi wakasaidia kitu chochote kwenye community ambayo tunaenda kuijenga baadaye. Haya makanisa yanafunguliwa kwa maslahi binafsi, pesa, masadaka na vitu vingine, kulazimisha watu. Leo kanisa mtu amefungua, kesho mwingine amefungua, mwingine amefungua. Sasa tutaenda kwenye kanisa alofungua nani? Kuliko watu wakae wawape watu elimu na mafunzo ya kuishi kwenye maadili ya Kiafrika hapa Marekani kwa upande wa huko kanisani, tofauti na mabinti wa mtaani. Ukiangalia mabinti au vijana ambao wapo manyumbani ni vijana ambao wapo vizuri sana kimaadili, tofauti na vijana ambapo wapo kanisani, na ni kitu ambacho kilikuwa hatuzoei. Mtu ambaye anaenda kanisani kipindi cha zamani, mtu alikuwa anafikiri huyo ndo mkamilifu, ameaminika. Huyu kondi alionekana na shauri watu kwamba yeye ndo mkamilifu, lakini huyu kondi tena ndo alikuwa wa kwanza kufanya mambo ya ovyo, kuwapa mabinti wawili mimba na hivyo kuleta utata kwa janga la kanisa na kuharibu taswira na sura ya kanisa. Makanisa ya sasa hivi tuwe nayo makini, na yakiendelea hivi tujichange kwenye makanisa hapa Marekani, tuachane na makanisa ya hapa ambapo yanakuwa na maadili ya ovyo, watu wanafanya mambo ya ovyo, watu wanatukanana, watu wanasirikiana, watu wanasemana huko makanisa, wambea wamekuwa wengi, hakuna kitu chochote ambacho watu wanaenda kigeni huko kanisani tofauti na matusi, amefanya nini, umbea umekuwa ni mwingi, hakuna chochote, amevaa nini, watu wanaenda kuonyesha manguo na kufanya mambo ya ovyo huko kanisani. Nimekuja nitoe maoni yangu kuhusiana na swala la huyo kondi. Hapo utaelewa kwamba kwenda kanisani sio kuwa mkamilifu. Unaweza ukaenda kanisani na ukawa kama mtu wa kawaida. Tujihadhari na haya makanisa na tusiyachukulie serious kivile, maana haya makanisa ya huko Marekani sio kama yale makanisa ambayo tulikuwa tukiyazoea huko Afrika, ambapo mtu ambaye anayefanya ubaya anaweza kawa ni mmoja na wengine wapo vizuri na wanaweza wakakufundisha jambo lolote kuhusiana na maisha na kitu ambacho kitaendeleza maisha yako na kukufanya wewe uwe mtu imara na ufate kanuni ambazo Mungu anazozitaka. Asante sana kwa kusikiliza hii clip ya leo. Usisahau kusubscribe chaneli hii ili clip kama hizi zikufikia.